Bwana MBOSSO Khan bwana amekuwa akikabiliwa na shutuma nyingi sana za kuhusishwa na mahusiano ya kimapenzi na wadada wengi huko mitandaoni. Bwana, sasa hivi hapa kitu ambacho kina trend zaidi ni kuhusiana na MBOSSO kuhusishwa kimapenzi na mwanadada Irene Uwoya, na hiyo ni kutokana na kwamba wameonekana wako na ukaribu wa hali ya juu, lakini pia vile vile hata siku ya birthday ya MBOSSO Khan iliyopita ya mwaka uliopita bwana, tuliona Irene Uwoya aliamua kumfanyia bonge moja la surprise, akawa naye karibu, akala pamoja mazawadi ya kutosha, wakafanya naye kipindi na mambo mengine mengi. Yote hii ikaonyesha kwamba kuna ukaribu mkubwa sana kati ya Irene Uwoya na MBOSSO Khan. Lakini pia ukiachana na hilo, jambo lingine ambalo tumekuja kuliona kati ya hawa wawili, yani MBOSSO na Irene Uwoya, ni kwamba hata katika uzinduzi wa ile A-list, kipindi kile cha A-list usiku wa kuamkia leo, ni kwamba MBOSSO bwana alikuwepo pale. Na wakati MBOSSO ana perform akaenda kumuinua Irene Uwoya huyo huyo, wakaanza kudance pamoja, jambo ambalo bwana likaja kutilia mkazo au likaja likaibua likaja kama vile kusolidify lile jambo ambalo lina trend huko mitandaoni kwamba MBOSSO na Irene Uwoya bwana kuna jambo linaendelea, lakini huenda wenyewe wameamua wasiliweke bayana. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini ukirudi kwenye main point ni kwamba ile issue ambayo ilikuwa ina trend sana miaka kadhaa iliyopita, mwaka jana nadhani, kipindi MBOSSO alivyoachia ngoma yake ya Bonge la Dada, mwanadada ambaye Queen Fashion bwana alionekana akiwa yuko anacheza sana katika ile ngoma, aliua kweli kweli, na hapo kukaibuka rumors nyingine kwamba MBOSSO na Bonge la Dada bwana wana mahusiano. Bwana, sasa at the end of the day bwana, baada ya hayo yote kutokea bwana, tukaja tukashuhudia Bonge la Dada alikuwa akihojiwa bwana anakataa, MBOSSO naye pia akihojiwa anakataa, anadai kwamba wao wanafanya kazi tu. Sasa hivi karibuni ni kwamba Bonge la Dada bwana ameamua aweke mambo bayana kwamba anamtamani huyo MBOSSO sio kawaida. Na hiyo bwana ni kutokana na comment ambayo tumekutana naye huko mtandaoni. Kuna jamaa bwana, kuna bidada hapa anaitwa Korosumu alienda kucomment katika page ya huyu Bonge la Dada akaandika kwamba wanasema kwamba wewe unamtaka MBOSSO. Yani huyu ni bidada ameenda kucomment kwamba inasemekana kwamba huyu Queen Fashion bwana Bonge la Dada anamtaka MBOSSO. Sasa hiyo comment bwana Bonge la Dada ameijibu na akaandika kwamba bwana vibaya mno tena nikiwa na njaa ndo kabisa nahisi anasema kwamba ninamtamani vibaya mno tena nikiwa na njaa ndo kabisa nahisi kujinyea. Ameandika hivyo Bonge la Dada kwamba anamtamani MBOSSO. Na mtazamaji, bwana MBOSSO uwepo wake pale katika uzinduzi wa kipindi cha A-List bwana umeibua mambo mengi sana mazito huko mtandaoni. Bwana, tumecheki hapa jinsi mambo yalivyokuwa ni kwamba kwanza kabisa MBOSSO bwana ameonekana yuko na ukaribu sana na Irene Uwoya, na hili jambo lilikuwa linamhusu Irene Uwoya, kwa hiyo MBOSSO naye pia alikuwa pale kwa ajili ya kumsapoti na moja kwa moja waandishi wa habari bwana ikabidi wamuulize kwamba bwana kuna nini kinaendelea kati yako wewe na Irene Uwoya, ukaribu wenu uko vipi? Kwa mujibu wa msanii MBOSSO, imebidi aeleze aweke vitu bayana, kwa sababu hata katika moja kati ya episode katika zile podcast ambazo alikuwa anafanya hawa wadada, MBOSSO naye pia alishawahi kuonekana. Na pia vile vile tunakumbuka siku yake ya kuzaliwa kulifanyika sherehe kubwa sana. Kulifanyika sherehe kubwa sana MBOSSO alifanyiwa sherehe na hawa wakina Irene Uwoya, jambo ambalo watu wakaanza kujiuliza kwamba bwana, kuna nini kinaendelea kati ya MBOSSO na Irene Uwoya. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Kwa hiyo bwana MBOSSO alivyokuja kuulizwa kuhusiana na issue ya Irene Uwoya ikabidi ajibu. Hapa kuna page imekuja kuripoti, kwa mfano hapa kuna page wameandika kwamba msanii wa muziki MBOSSO Khan amejibu, amesema kwamba anavutiwa sana na A-list Kajala, Wolper na Aunty Ezekiel, lakini Irene Uwoya ndiye rafiki yake wa karibu. Kwa hiyo MBOSSO bwana ameeleza kwamba yeye bwana Irene Uwoya ndiye mtu wake wa karibu zaidi katika kipindi hicho cha A-list.
Lakini pia vile vile bwana, kumekuwa na maswali yameibuka huko mtandaoni. Hapa nataka nikuelezee hapa maswali ambayo yameibuka huko mtandaoni ni kwamba MBOSSO naye pia alikuwa ni moja kati ya wasanii ambao walifanya show pale, waliperform. Umeona bwana. Sasa katika performance ya MBOSSO bwana, tukaona akanyanyuka kwenda kumuinua Irene Uwoya, jambo ambalo pia limezidi kuongeza maswali, watu wanazidi kujiuliza kwamba bwana, kuna nini bwana kinaendelea kati ya MBOSSO na Irene Uwoya? Mbona hata wakati anaimba aliamua kuenda kumnyanyua Irene Uwoya huyo huyo? Kwa hiyo hapa bwana, page mbalimbali huko mitandaoni bwana wamekuja kuripoti kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano hapa bwana, kuna page wamekuja wameweka hapa wameweka maelezo kidogo kuhusiana na kile ambacho amekishuhudia wakati MBOSSO anaimba pale ukumbini baada ya kunyanyuka wakati anaimba kwenda kumnyanyua Irene Uwoya. Kuna page hapa wamekuja wameandika kwamba bwana, faili la MBOSSO na Irene Uwoya tutalifuatilia. Alafu akaelezea hapa chini kwamba bwana, hii sio mara ya kwanza kwa msanii MBOSSO kumnyanyua Irene Uwoya na kucheza naye, na huu ndio ushuhuda tosha kabisa wa maneno ya wahenga kwamba mgaagaa na upwa hali walimkavu. Kwa maana hiyo bwana, watu huko mtandaoni bwana wameanza kuhisi kwamba kuna jambo linaendelea kati ya MBOSSO Khan na Irene Uwoya. Bwana, habari ambayo ina trend sasa hivi huko mtandaoni bwana ni kuhusiana na hiki kipindi ambacho kinakwenda kwa jina la A-List. Bwana wanakuambia kwamba ulisikia umbea, sasa jua ukweli. Bwana, hii ni kipindi maalum kabisa ambacho bwana kitaanza mnamo tarehe 17 mwezi wa saba, yani tarehe 17 Julai kuanzia masaa ya saa 2 usiku, chaneli namba 160 katika kizimbuzi cha DSTV. Naona bwana, sasa bwana, hiki ni kipindi ambacho ni kipya kabisa, ambapo bwana wameweka hapa bayana kwamba kuanzia Julai 17 habari zote za maisha yao, yani drama za hapa na pale, heka heka zao na mambo mengine kibao kuwahusu zitaonyeshwa kwenye kipindi cha NMB A-List kuanzia saa 2 usiku ndani ya Maisha Magic Bongo chaneli namba 160 huko DSTV. Bwana, hiki ni kipindi kipya kabisa, itakuwa kama vile reality show, lakini pia vile vile at the same time itakuwa ni kama vile podcast, yani utakuwa unachanganya hawa wadada kwenye hicho kipindi kuhusiana na maisha yao kwa ujumla, yani ni reality kuhusiana na maisha yao kwa ujumla. Kwa watu ambao wanataka kufuatilia kiundani zaidi jinsi wanavyoishi, basi utafahamu kupitia kipindi hicho cha A-List. Bwana, hapa unakutana na Irene Uwoya, Aunty Ezekiel, Kajala Masanja na Jacqueline Wolper. Hiyo ndo A-list yenyewe bwana. Hao bwana ndo wadada ambao ni maarufu kabisa nchini Tanzania. Ukimzungumzia Irene Uwoya, Jacqueline Wolper, Kajala na Aunty Ezekiel, hakuna mtu ambaye hamjui, labda watoto wa 2000. Hata watoto wa 2000 wenyewe wanawajua hawa ni nani. Hapa bwana aliyekosekana ni Elizabeth Michael, Lulu, Wema Sepetu na wadada wengine wachache, lakini ukizungumzia ile A-list hawa hapa ni maarufu zaidi. Isipokuwa Wema tu hayupo, na tunafahamu kwamba kwa nini Wema